Uso kwa uso, unatazama uso kwa uso.
Mwimbaji wa nyimbo za Injili, niko Dar es Salaam, Tanzania, ninaifuatilia Kwekwe TV.
Kwa majina naitwa Tony, nasikiliza kipindi hiki Uso kwa Uso nikiwa na Benadicto Mazua.
Basi kwa majina yangu naitwa Veronica John, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili nchini Tanzania.
Yes, ni Kefa Obwanga hapa.
Timu mwingine wanamuita Dimaya TZ.
Unatazama uso kwa uso.
Unatazama Kwekwe TV.
Uso kwa uso, unatazama uso kwa uso. Nichukue tena nafasi hii kukusalimu katika lugha zote tunazozitumia hapa nchini kwetu na mataifa mengine kwa ujumla. Ebana, nikukaribishe ndani ya kipindi bora kabisa, kipindi ambacho kinakwenda kwa jina la Uso kwa Uso, ni ndani ya Kwekwe TV. Uko na mimi Benadicto Erudi Mazua, nikualike. Na leo kama ilivyo ada, huwa tunakuwa na ugeni ndani ya studio zetu, lakini vile vile tu ya kwamba nisisahau kukwambia ya kwamba niko na timu yangu ile ile ambayo huwa tunakuwa nayo siku zote. Nazungumzia behind the camera, si mwingine wanamuita Director Aaron, lakini vile vile pia bila kusahau wanaotusababisha tunasikika kwa uzuri kabisa ni Star Shine Record na producer wetu ni Cover. Lakini mengineyo tutaendelea kujuzana na wakati tunaendelea. Nisipoteze muda, ungana nami mguu kwa mguu, jicho kwa jicho, sikio kwa sikio mpaka Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Habari ya majukumu, mtumishi wa Mungu.
Mungu anasaidia, tunaendelea vizuri.
Watu wanatamani kujua tuko na nani ndani ya studio za Kwekwe TV.
Okay, kwa majina ninaitwa Kefa Obwanga. Ninafanya muziki wa Injili na niko hapa hapa Dar es Salaam. Lakini kwa title nyingine mimi ni mwenyekiti wa wanamuziki wa Injili wilaya ya Temeke. Yes, huo ndio utambulisho wangu.
Kumbe nimekutana na mtu mkubwa sana. Yaani mtu mkubwa ambaye sikutarajia kiukweli. Hapa mpaka sasa umeanza kunitoa kijasho, kile kijasho kinaitwaga kijasho chembamba kile. Kabla tujafika mbali kabisa, ungetufungulia kwa maombi, itakuwa inapendeza zaidi ili tuanze na Mungu katika kipindi chetu. Mtumishi wa Mungu, karibu uweze kutufungulia kwa maombi.
Okay. Mtakatifu Jehova ile Alfa na Omega, wewe ni mwamba imara, unatujua, unatupenda. Tuko katika mahojiano, wakumbuka watazamaji pamoja na wasikilizaji wote, tunawakabidhi mikononi mwako. Mwanzo mwisho, twende na wewe. Ni kwa jina la Yesu. Amen.
Amina. Ebana, mpenzi mtazamaji, nimekwambia kwamba humu ndani tumekutana na mtu mkubwa sana ambaye anafanya mziki, nazungumzia anafanya huduma ya uimbaji wa nyimbo za Injili, na bila kusahau pia katuongezea kitu kingine kikubwa kwamba yeye ni mwenyekiti wa chama cha waimbaji wa nyimbo za Injili wilaya ya Temeke. Mtumishi wa Mungu, tuanzie hapa kwanza.
Naam. Ndio.
Hicho chama kinaitwaje?
Chama cha Muziki wa Injili Tanzania, kwa lugha fupi wanaita CHAMWITA.
Ili uweze kuwa mwanachama wa chama cha waimbaji wa nyimbo za Injili, vigezo vyake ni vipi?
Vigezo sio vikubwa, ni kwamba tu unajiunga na kwa shilingi 30,000. Ile ni ada ambayo unaitoa kwa mwaka. Baada ya kujiunga unapata kitambulisho. Baada ya kupata kitambulisho, basi unakuwa tayari ni mwanachama wa Chama cha Muziki wa Injili Tanzania.
Kwa kitu cha kwanza ni kulipa ile ada.
Hapana. Actually watu tunapokea watu ambao hata hawajalipa ada, lakini wanatamani kuwepo kwenye chama, sababu hii inatokana na hali ya uchumi. Kwa hiyo tunapokuwa tunapokea watu, tunapokea watu ambao tunawapa ruksa Wanaweza wakatoa kidogo kidogo, kwa sababu wana ulipaji unafanyika kwa njia ya benki.
Mm.
Kwa wanaweza wakatoa kidogo kidogo, akishakamilisha basi tunatuma zile taarifa kule taifa, alafu baada ya kutuma taarifa taifa ndo wanatengenezewa kitambulisho.
Mm.
Baada ya kutengenezewa kitambulisho, basi rasmi anakuwa ni mwanachama wa chama cha muziki wa Injili.
Mm. Kumbe huko kuna ngazi ya taifa tena.
Ya chama cha muziki wa Injili kimepeleka mizizi kwa sababu tuko kuanzia ngazi ya taifa mpaka huku chini.
Mm. Mm. Mm.
Actually, ili uweze kufikia waimbaji wengi lazima uweze kuhakikisha kwamba umeeneza kidogo, mizizi imekwenda, kwa sababu waimbaji ni wengi.
Mm. Mm.
Uweze ukadili wewe mtu wa taifa peke yako uweze watu ambao wako mpaka kwenye kata, sio rahisi.
Mm. Mm.
Na ndio maana hata tukija serikalini, rais yuko kule juu, lakini huku chini kuna mpaka wajumbe wa nyumba kumi.
Mm. Yeah.
Yes, kwa hiyo chama kiko kwenye mfumo huo na tuna uongozi kabisa.
Ebana, mtumishi wa Mungu, kuna watu mpaka hivi sasa tumeshajua kwamba sasa kumbe tuko na mwenyekiti.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kwenye swala la uimbaji kuna mtu anashika kigugumizi hapa, anashindwa kupata jibu la uhakika.
Mm. Mm.
Yaani kashajua sawa tuko na Kefa Obwanga, yeye kasema ni mwimbaji, lakini sasa hebu tupatie kapela watu wajue kabisa kwamba tuko na yeye, yani ndiye.
Mm. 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 Mm.
Unajua kuna sisi wabishi wenye imani zetu akina Tomaso part 2.
Mm.
Ehe, tunatakaga tuone kwanza ndiye yeye.
Akapela nifanye nini? Nifanye wimbo wangu, nifanye wimbo mwingine?
Tunataka wako ule wako uliofanya vizuri kabisa ule. Yani ule uliofanya vizuri kabisa ule ambao unatutambulishia.
Okay. Kuzaliwa kwangu ilikuwa kusudi, ili nitumike, nikutumikie, na kupita kwangu kwenye misukosuko, ili nisimame, nisikusahau. Kule kudharaulika, hata kusemwa sana vibaya, ili niwe komando wa imani, niwapo vitani, kunifanya nilijue kusudi lako Baba. Ni kama tai kwa mwanae, ili asimame. Maadui walijipanga ili wanipinge, ukasimama kunitetea Baba, na mimi nitasimama, nitasimama kwako.
Bwana. Bana, mbona unanipa uzito sana.
Hey.
Yaani inanitisha kwanza. Inanitisha kwanza. Bana mtumishi wa Mungu, hemu watu wanatamani kujua safari yako mpaka unakuja kuwa mwimbaji.
Mm. Mm.
Hii leo unatazamwa pale Kwekwe TV ndani ya kipindi cha Uso kwa Uso.
Mm. Okay.
Safari ya huduma ilianza vipi?
Safari yangu ya mziki, mimi ni mzaliwa wa mkoa wa Mara na yeah, yes, japo nimeshare, naweza nikasema upande wa kwanza ni akina Mura, upande mwingine ni akina Omera.
Akina Mla.
Yes, kwa hiyo kidogo na nichanganyikeni. Sasa mimi ni mtoto wa pili kwenye familia ya zaidi ya watoto kama 11.
Bwana.
Yes, nashukuru wazee wangu kidogo walijitahidi katika hilo. Kwa tuko wengi. Na safari yangu ya mziki wakati ninaanza, mimi mwanzo kabisa nimeanza tangu nikiwa nakumbuka ni darasa la nne kuanzia la tatu. Nilikuwa ninapenda sana kuimba. Na ninachoshukuru ni kwamba mimi nilikuwa nafanya sauti ya tatu. Kwa tangu kipindi hicho sikuwahi, ile sauti haikuwahi kubadilika kwamba nitoke niimbe sauti ngapi na ngapi, no. Sasa nimeenda hivyo, nimeenda hivyo, nimeenda hivyo, lakini baada ya kuwa nimefika kama kidato cha pili, niliweza kujiunga na kikundi kimoja cha uimbaji ambacho ni vikundi hivi vya vyama vya siasa. Chama kimojawapo nilijiunga. Baada ya kujiunga, kipindi hicho ndoto za kurekodi hazipo kabisa kwa sababu nilikuwa bado mkoa. Kwa hiyo baada ya kuwa nimejiunga, nikawa nimepata fursa ya kuondoka kwenda, nikawa nimeenda Kenya na kile kikundi. Nakumbuka ilikuwa ni mwaka 2007 kitu kama hicho.
Wakati kulikuwa na uchaguzi Kenya, kulikuwa na vita sana. Nikawa nimepata nafasi ya kwenda kule, na kati ya waimbaji ambao walikwenda nilikuwa nimesimama peke yangu sauti ya tatu. Kwa hiyo yani wengine walikuwa na sauti maybe watatu watatu, wawili wawili, wanne wanne, mimi nilikuwa niko peke yangu kwenye sauti ya tatu. Sasa tukawa tumeenda Kenya, baada ya kuwa tumekwenda Kenya, tukawa tumeenda sehemu moja inaitwa Narok. Na tulipofika kule, nadhani ndo mimi nilipoanza kuelewa kwamba natakiwa nifanye mziki, kwa sababu nilikutana na watu ambao walini encourage, wakanifanya mimi kujua ninaweza nikafanya kitu hata kama siko na nini, siko na vikundi. Kwa hiyo baada ya kutoka kule nikawa nimekuja, nimerudi wapi? Nimerudi nyumbani. Nilivyorudi nyumbani nikawa nina ndoto za kufanya mziki, lakini changamoto ni moja kwamba mikoani kidogo bei za studio ni kubwa ukizingatia na hali ya maisha. Kwa hiyo nikawa nashindwa kurekodi, kufanya nini, lakini nyimbo nikawa nina uwezo wa kutengeneza. Kwa hiyo baada ya hapo basi nikaendelea tu kuimba makanisani, kwenye kwaya hivyo. Na baada ya kutoka hapo ndipo nikawa nimepanga, nimemaliza shule sasa, nikawa nimepanga kuja jijini Dar es Salaam, ambako zaidi sana ilikuwa sio kwa sababu ya mziki, ilikuwa ni kwa sababu ya kutafuta nini? Maisha. Sasa katika kutoka kule kuja huku nimefika Dar es Salaam. Wakati naendelea kuulizia mambo ya studio na nini, bado wakati naelekezwa mara ya kwanza niligundua bei haziko tofauti sana na zile za kule. Lakini mwisho wa siku nikaja nikapata studio ambazo ziko na bei ya kawaida. Ndo hapo nilipoanza kutengeneza nyimbo zangu mwenyewe. Lakini tukizungumzia katika safari hiyo mpaka hapo nilipofikia, kuna mengi ambayo yalijitokeza katikati ambayo kiukweli yes, ni safari ndefu.
Safari ndefu.
Yes, actually huwa nasema mara nyingi sana kupokelewa kwenye jamii unapokuwa umeanzisha kitu huwa ni ngumu sana. Sana sana unapokuwa mtu anaona kuna watu ambao walishaanza, watu ambao wapo, watu wameshaanza. Sasa wewe unapokuja kuingia, inawezekana unaingiza system yako mpya, una mfumo wako mpya ambao unatamani ingie katika jamii, kidogo inakuwa ni changamoto kupokelewa. Kwa hiyo kati ya vitu ambavyo nilikutana navyo na kwa namna moja ama nyingine vilinivunja mimi moyo wakati nikianza ni kutokupokelewa kwa wepesi kwenye jamii, hususan ukizingatia kwamba kutoka sehemu ile niliyokuwa mimi labda nipo naabudia, mfumo wa uimbaji wa watu binafsi haukuwepo kabisa. Kwa hiyo nikawa nimekutana na changamoto kama hiyo, kutokupokelewa. Na kati ya vitu ambavyo mimi naweza nikasema siwezi nikavisahau katika safari hiyo, wakati nimeanza, nakumbuka niliwahi kupostiwa kwenye magrupu ya Afrika Mashariki ya sehemu nilikokuwa naabudia. Yani nikataipiwa vibaya, ni muasi, naingiza mifumo mipya. Lakini nashukuru kwa sababu kutokana na kile mimi kuliniboost sana. Ndio nikawa kipindi hicho ndio nimefungua account ya YouTube nakumbuka. Wakati wao wanazidi kunitengenezea mazingira huku magumu kwenye akaunti za Facebook, wananiposti kwenye
Uso kwa Uso, unatazama Uso kwa Uso.
Mwimbaji wa nyimbo za Injili, niko Dar es Salaam Tanzania, ninaifuatilia Kwekwe TV.
Kwa majina naitwa Tony, nasikiliza kipindi hiki Uso kwa Uso nikiwa na Benadicto Mazua.
Basi kwa majina yangu naitwa Veronica John, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili nchini Tanzania.
Yes, ni Kefa Obwanga hapa.
Timu mwingine wanamuita Dimaya TZ.
Unatazama Uso kwa Uso.
Unatazama Kwekwe TV.
Uso kwa Uso, unatazama Uso kwa Uso.
Pia tunao ambao Star Shine Record ambao wanazidi kutufanya tunazidi kusikika kwa uzuri kabisa kabisa. Mtumishi wa Mungu Kefa Obwanga.
Naam.
Tulikuwa tumeishia pale, wanazidi kukutengenezea mazingira magumu.
Yes,
Yalikuwa ni mazingira yapi ambayo ulikuwa unaona ugumu hasa? Kwa kuposti tu wewe kwako ilikuwa inakuathiri?
Ya, kwa namna moja ama nyingine hakuna mtu ambaye wanapenda kuzungumzwa vibaya. Haijalishi anafanya kitu kibaya, lakini hakuna mtu anapenda kuzungumziwa vibaya. Na ukizingatia ni kwamba mimi ndo nilikuwa najitafuta. Unajua kujitafuta mara nyingi huwa ni kazi sana. Sasa najitafuta alafu tayari naona kama naharibiwa hivi. Yani kwa upande mmoja ilininyong'onyeza sana. Na kati ya vitu ambavyo wamefanya wakati wanaendelea kuniposti sasa, wananiposti kwenye akaunti za Instagram, kule kwenye Facebook. Wananiposti kwenye Facebook kwa namna ambavyo inaonekana ni muasi na nini, ya sifati maadili. Ukizingatia labda kitu ambacho nikwambie kingine, mimi ni mtoto wa mchungaji. Alafu mtoto wa mchungaji kanisa hilo hilo au nani dhehebu hilo hilo.
Bwana.
Kwa hiyo sasa kidogo ikawa na inakuwa ngumu na ile kupostiwa ikawa na nguvu kubwa. Kijana kabisa huyu wa mchungaji inakuaje tena babake na nini, afu anatuingizia mifumo haipo, mbona dini yetu haiko hivi hivyo yani. Basi hilo wameniposti, wamefanya nini. Mimi sasa nimefungua Instagram, wakati naingia kuangalia, nikiangalia kile wanavyoniposti kule, kwa sababu ya unajua dini hizi ni pana, zina watu wengi. Hususan ukiangalia umepostiwa kwenye akaunti ya Afrika Mashariki. Ya, wanaanzia kwenu, wanaenda wanasambaza Kenya, wanakwenda Uganda, wanapeleka wapi. Na sasa kuna wengine hawapo, sio wa Uganda tu, wengine wako Liberia, wengine wapi. Basi hivyo. Nikiangalia kwenye akaunti yangu ya YouTube kunaona kama inapanda. Mbona sishai linki? Sishai linki, lakini akaunti inapanda hivi.
Unaenda.
Kila wakiniposti unakuta wakati mwingine kuna kipindi waliniwekea mdahalo. Inakuaje? Wengine mpaka wanakwambia utafika lini wewe? Watu wamejaribu, wanatajia mpaka majina fulani, mbona alifanya hiki? Imekuwaje? Yani huwezi kutoboa. Yaani hivi mnapoteza muda. Nakumbuka kuna mchungaji mmoja aliwahi niumiza sana, aliniambia hadharani, akaniambia ni hizo pesa unaharibu. Kwa nini usiende kuchukua hizo pesa ukaenda kununulia mama yako nguo? Yani kana kwamba yani yes, studio na nini
Ile hela unayolipa studio, na mambo mengine yote ya kihuduma.
Na alisema yuko serious sana, ni mtu mzima. Nikaamua nikae nitulie tu, lakini ile nichukulia kama changamoto yako ni kwamba ngoja nipambane, mimi sitaki kukomea hapa nilipo. Kama walishindwa hao ni wao. Na mara nyingi kati ya vitu ambavyo watu wanavifanya wanaharibu ni pale ambapo unafika sehemu unapokea, kuna mtu anaweza akajitokeza akakwambia kitu. Sasa unajikuta unapokea maneno ambayo ni kutoka kwake, ambayo ni ya kukuvunja wewe moyo, unayapokea, unayakubali. Na ukishakubali yale maneno, unayatengeneza na kuwa kama kitu yameumbika tayari ndani. Sasa yanapoumbika tayari ndani, yanakutengenezea mzigo, hivi utatoka kweli? Sasa unapokuwa unajaribu kuimagine utatoka kweli na nini, mwisho wa siku ni kwamba kama una roho ndogo huwezi kufika unakokwenda kwa sababu unakata tamaa. Hapana, ngoja niache. Nifanye nini? Lakini mtu ambaye huwa ni mjanja mara nyingi anang'ang'ania malengo kwamba hapana, mimi nataka niende.
Malengo.
Haijalishi nini kipo fulani alishindwa hajashindwa, ana hela hana hela, mimi nataka niende.
Niende.
Kwa hiyo mimi akaunti yangu ya Instagram ikawa na ni YouTube huku. Nikawa naona akaunti inapanda. Siku ameniwekea mdahalo mrefu sana, yani mrefu mrefu. Unaona pale mrefu, na bahati mbaya zaidi kwenye Facebook kule nilikuwa na nimeweka namba ya simu. Nashukuru hawakuwa wananitukana ile kwenye message watukane, lakini kuna wengine wakajitokeza, we usijali, usijali mdogo wetu, we songa mbele, mtumishi, we endelea tu. Hayo mambo lazima ukutane na ndio ya nisiende.
Kwa kuna watu wanasema nenda, kuna watu wanasema usiende.
Na hususan sasa wengine wanakukazia ni wale ambao wako juu hapo. Hivyo yani. Lakini mwisho wa siku nikiangalia akaunti yangu ya Facebook inapanda. Na ni follow vipi wakati mbona kama yani wananiona, yani mazingira ni magumu, lakini inakuwaje watu wananifollow? Sasa naona watu wananifollow kule kwenye akaunti ya Facebook, nikiangalia Instagram kule watu wananifollow. Jamaa vipi? Basi hivyo nikaendelea YouTube nikiangalia mara nimefikisha watu 400 mara ngapi, ndio nimeanza hivyo.
Mara ule wimbo wangu wa kwanza kabisa ambao nilikuwa nimeweka ule una views, watu wanaangalia.
Wanaangalia.
Akasema inawezekana kumbe kama kuna wengine wananiponda, kuna wengine, lakini nikawa sijagundua kwamba kumbe wanavonichambua, yaani wananichambua lakini wananipeleleza pia, wanataka kujua.
Kuna watu wanatamani wanataka wakaangalie.
Sasa nikasema okay, mimi ngoja niendelee kukaza ni.
Bana, unajua mambo ni mazuri sana ndani ya kipindi cha Uso kwa Uso. Moja kati ya vitu ambavyo sikutarajia kuvisikia ni moja kati ya vitu hivi hapa. Kumbe kuna watu wanapokuwa wanakutengenezea lile gumu, basi wanakutengenezea uwepesi wa wewe kufika. Ni moja kitu ambacho nimejifunza. Ehe bwana, watu wakawa wanakupeleleza lakini wewe unapiga hatua.
Yes, nikawa niliwekeza sana nguvu nakumbuka kwenye kufanya audio. Niliwekeza nguvu kubwa kwa sababu ni kitu ambacho ndani kwangu mimi nilikuwa nakipenda tangu utoto. Kwa hiyo niliwekeza nguvu kubwa. Nakumbuka mimi kipindi kile mshahara kazini nilikuwa napokea ilikuwa ni 200,000 kama na 60 hivi. Hawezi amini ni kwamba mimi kwa mwezi ili nilikuwa nabakiza 30,000 tu. Ya, nilikuwa nabakiza 30,000 tu, pesa nyingine nashinda nayo wapi? Studio. Sasa nilikuja kujikuta ndani ya miezi mitatu nimefanya zaidi ya nyimbo 16. Ndani ya miezi mitatu.
Mitatu.
Na sio hiyo pesa tu ya mshahara, kuna pesa zingine ambazo hizo ukizipata katikati na ilikuwa naingiza kule. Ya, nakumbuka kipindi kile nafanya kazi hizo na nini, na kila nilipokuwa naendelea kufanya, baada ya ile kazi ya kwanza nikafanya nyingine ya pili. Upinzani kama ukaanza,
Unapungua.
jamaa mbona kama yuko serious fulani hivi huyu. Yaani kama yuko serious fulani hivi, nakaza tena. Nikiona wametuliza kidogo na naingia tena.
Kwa maana ukawa unatumia zile njia sasa.
Yes, yani na nikiposti naona kabisa, nikiposti kwa mfano yes, na nikiposti kama hivi wimbo naona kabisa wakati mwingine wamelike, wameshare.
Kwamba usikie wanasema nini.
Sasa bahati mbaya zaidi mtu aliyeshare uwezo kumuona ni nani. Nani anaweza akashare mimi nyimbo zangu ukiangalia hivi linki na nini? Posti wengine wanakuja kabisa, wewe endelea, ukituma tu wimbo tutumie linki. Kwambia wengine wako Kenya wanakwambia tutumie linki, nakwambia okay sawa. Kwa hiyo na mimi nika nashukuru nimpataga mchungaji mmoja.
Uso kwa uso, unatazama uso kwa uso.
Mwimbaji wa nyimbo za Injili, niko Dar es Salaam Tanzania, ninaifuatilia Kwekwe TV.
Kwa majina naitwa Tony, nasikiliza kipindi hiki Uso kwa Uso nikiwa na Benadicto Mazua.
Basi kwa majina yangu naitwa Veronica John, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili nchini Tanzania.
Yes, ni Kefa Obwanga hapa.
Timu mwingine wanamuita Dimaya TZ.
Unatazama uso kwa uso.
Unatazama Kwekwe TV.
Uso kwa uso, unatazama uso kwa uso. Ebana, mambo yanazidi kuwa ni moto kabisa, mambo yanazidi kuwa vizuri kabisa. Ebana, mtumishi wa Mungu, hapo hemu tumalize kwa ufupi. Baada ya kukutana na huyo mchungaji kawaje?
Yani kati ya watu ambao walinisapoti sana, alielewa nini ambacho ninakifanya. Akawa ananitia moyo sana. Ndo mtu mmoja tu ambaye mimi alikaa na mimi kwa ukaribu sana, akawa ananiambia wewe endelea. Na ndio kati ya watu ambao walikuwa wanatamkwa kwamba wao walishindwa. Yes, wala yeye alikuwa anafanya mziki, kwa hiyo akawa ameacha kulingana na yale mambo yeye alifeli aka. Ila kati ya vitu ambavyo pamoja kwamba nikawa naenda studio, kati ya vitu ambavyo siwezi nikasahau, pamoja na kwamba nilifanya kazi nyingi ndani ya miezi minne hii mitano, lakini nakumbuka siku moja tukio moja ambalo siwezi kulisahau. Na nilikwenda Classic FM. Baada ya kwenda Classic FM, zile nyimbo ambazo nilikuwa nazo tayari, nakumbuka hapo juu nilikuwa na zaidi ya nyimbo 18 hivi zinaelekea 19 ndani ya miezi hiyo michache.
Yeah. Yeah.
Na nilipofika pale nikawa nimeambiwa zile nyimbo hazina quality ya kupigwa wapi?
Bwana.
Redioni.
Yaani nyimbo karibia 10 na
Zote yani haipo hata moja ambaye ina quality. Kila kitesa ananiambia I say bro hapa hamna.
bwana.
Alafu ukizingatia ni kwamba muda huo nimetoa hela, nilikuwa natoa kipindi kile nilikuwa natoa hela zaidi ya ilikuwa 80,000.
Ehe. Mhm.
80,000. Alafu yes, wimbo mmoja.
Kila nyimbo. Ehe.
Wimbo mmoja. Kwa hiyo nyimbo zote zikawa haziwezi kupigwa redioni.
Bwana.
Yaani niliumia, yani niliumia. Lakini kichwani kwangu sikuweka ile kuumia kwa sababu niliona kawaida yani.
Mm. Mm. Mm.
Ila baada ya kuwa nimeshindwa hapo, nilipoona hii studio siwezani nayo, yani nimeshindwa, ndo hapo akili yangu mimi nilijua ndo ninafanya hiyo studio ndo nimefika.
Eh. Eh. Eh.
Nyimbo zangu zilipokataliwa redioni, ndo nilipopata tena njia nyingine ya kuingia kwenye studio nyingine ambayo ndio imenitambulisha leo.
Ah. Eh. Nyingine. Mm.
Kwa hiyo ndo tena siku hiyo hiyo nakumbuka nimetoka kule Classic, siku hiyo hiyo nilikuwa na hela nakumbuka.
Eh. Eh.
Nikatafuta jamaa mmoja nisikia wimbo wake, kwa umerekodi wapi? Akaniambia nimerekodia sehemu fulani. Nikamwambia okay sawa.
Nipeleke.
Nipeleke kwa sababu jamaa nimemwambia mimi nakuja kufanya interview kesho.
Eh. Ah.
Ile tunapelekwa siku hiyo nafanya wimbo, nimefanya wimbo usiku wake.
Eh.
Kesho yake napeleka, ile napigwa tu beat, jamaa akaniambia huwa hapa tunacheza.
Eh. Kwamba ikawa ni sehemu sahihi sasa.
Yes, yani kwa hiyo ningekuwa ni mtu wa kukata tamaa, I say, unajua ukipiga nyimbo zaidi ya 18 alafu 80 80, wakati mwingine unakula na producer bana, hebu nitolee haraka haraka, nyimbo ziko nyingi.
Mm. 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 Eh.
Umemketi unampiga na 20 nyingine hapo pembeni za kuaishie.
Ehe. Ehe. Eh.
Kwa hiyo unakuta mtu mpaka wimbo unaisha, maybe unakuja kuchukua siku nyingine tena unakuja ushatoa kama laki na hivi.
Mm. Eh.
Alafu zote zinapigwa chini.
Eh, bwana.
Kwa hiyo niliambulia kuweka ule wimbo wangu tu mmoja ule wa kwanza kabisa.
Mm.
Basi ndo nikawa nimewacha mtandaoni. Baada ya hapo hizi kazi ambazo leo ninazo ni kazi zingine kabisa mpya.
Eh. Eh.
Ila zile nilizoanza nazo ninazo, nimezitunza tu, lakini ndo kama hivyo.
Mm. Mm. E bana, kweli watu wana safari ndefu sana, na hapa kiukweli tumeifupisha, na laiti kama tungesema tuizungumze basi tungemaliza muda, tungemaliza siku nzima, lakini tu ya kwamba nirudi kwako mwana mtumishi wa Mungu, unaweza ukatuambia mpaka hivi sasa una albamu ngapi ambazo hivi sasa ndizo ambazo unatembea nazo mkononi, au una nyimbo ngapi?
Kwa hiyo safari yangu ndo hiyo. Yes, kwa album kuhesabu siwezi kwa sababu ni nyimbo nyingi.
Eh.
Mimi huwa nina kanuni ya kurekodi kila mara.
Aha. Aha.
Unajua huwa iko hivi, watu kama wanakufuatilia lazima ujitengenezee mazingira ya kufanya kazi kila mara.
Mm.
Aidha mtu anaweza asipende hiki kitu, asipende hii kazi yako, lakini akapenda hii hapa.
Eh, akapenda.
Kwa hiyo kwa namna hiyo hapo unaweza ukampata huyu ambaye alikuwa hapendi hii, akapenda hii, akaendelea kuwa kwenye mstari wa shabiki wako.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo mimi huwa na kanuni ya kufanya nyimbo mara kwa mara, na hiyo pia imenijengea kitu fulani.
Mm.
Ya, imenijengea kitu kikubwa kwa sababu hajapenda hiki anapenda hiki, kwa hiyo ninazidi kusapotiwa. Kwa nyimbo
Mm.
sijui na ngapi, lakini actually nimeshafikisha nyimbo zaidi ya 30 sasa, ambazo zingine ziko mtandaoni, zingine sijaweka kabisa mtandaoni, na inawezekana kuna watu hawajasikia kabisa, yani hazipo kabisa.
Eh, bwana. Mm. Watu wangetamani kujua mtumishi wa Mungu Kefa Obwanga mpaka hii leo makazi yako hasa kwa sasa ni wapi?
Kama nilivyokuwa nimesema mwanzo, mimi niko Dar es Salaam, lakini kwa sasa hivi naishi Chamazi.
Mm. Mhm. Chamazi.
Chamazi, uwanja wa Azam. Mimi taa za Azam zikimulika zinamulika nyumbani.
Bwana.
Kwa hiyo
Kwa uko jirani jirani.
yani niko jirani kabisa. Yani Azam ikimulika mimi namulika kwangu.
Bwana. Bana, kwa yule ambaye alitaka niulize hilo swali nadhani jibu kashalipata. Lakini vile vile ya kwamba mtumishi wa Mungu, kuna pia watu wangetamani kujua ya kwamba Kefa Obwanga, je, ana uongozi? Na maanisha kwamba ana management ambayo inamsimamia au ana uongozi fulani ambao unamsimamia katika kazi zake, katika huduma anayoifanya?
Ya, management ni nzuri.
Mm.
Management ni nzuri sana.
Mm.
Lakini management pia huwa mimi nasema ni mbaya.
Kwa nini? Kwa nini mbaya?
Mimi kama mimi naamini kitu kimoja.
Mm.
Mwanamuziki, tuzungumze sasa na wanamuziki.
Mm. Mm.
Mwanamuziki ukianza kustruggle peke yako, kuna kitu unajifunza kikubwa kuliko kuwa na management, lakini pia unakuwa huru.
Mm. Mm.
Management inabana.
Mm.
Mimi hapa sitamani kupangiwa sehemu ya kwenda, kwa sababu natamani kuwahudumia watu wote.
Mm.
Mimi ni msanii.
Mm. Mm.
Actually natamani kuwahudumia jamii yote.
Mm.
Sasa ukishakuwa chini ya management, kuna sehemu huwezi ukafanya nini, ukaenda.
Mm.
Uendi, wanahitaji huduma yako.
Mm.
Wanakupataje?
Inakuwa kidogo ni changamoto. Kwa hiyo mimi management sijawahi kuipenda. Na hata kama itakuja labda isiwe, yani isinibane kabisa. Kama anataka kunibana basi aendelee na mambo yake mengine, atafute wasanii wengine. Kwa sababu mimi nahitaji kufanyia watu kazi, mimi ni msanii na nahitaji kufika kwa kila mtu. Sitaki kuwa kwamba
Kwa hiyo kifupi ni kwamba anayekuja basi afuate matakwa yako.
afate matakwa yangu kwa sababu mimi ndiye msanii. Yes. Kama anashindwa tutaka chini tuongea, kama anashindwa kwa sababu tangu mwanzo nimeanza mwenyewe.
Bana wanasema
Kwa hiyo sasa leo kuja kuona mimi nimepambana nimefika hapa afu niletee management na sheria, hapana, mimi siwezi hivyo.
Bana, tunaambiwa kwamba ukihitaji kufanya kazi na mtumishi wa Mungu huyu inabidi uje mketi mzungumze. Je, na mtu akihitaji, kwa mfano kuna watu ambao wanahitaji kufanya kazi na wewe, nazungumzia waimbaji wengine, wanakupataje?
Unamaanisha mawasiliano? Okay. Niko na namba ya simu, lakini pia niko na akaunti yangu ya Instagram, Facebook pamoja na namba hii inayotaja iko WhatsApp pia, na huko kwenye Telegram pia niko na sehemu zingine. Namba yangu ya simu ambayo inaweza nikapatikana ni 07 8 54 888 91.
Na twende.
07 54 888 91.
Bana, hayo ndio mawasiliano kwa Facebook, Instagram unapatikana vipi mpaka YouTube?
Yes, unaandika tu Kefa Obwanga official.
Kefa Obwanga.
Official.
Bwana, unampata kwa namna kama hii hapo. Lakini kabla sijafika mbali, kwa sababu naelekea kuhitimisha ungwe inayofuata.
Sawa.
Bana, kuna kitu ambacho tunatamani utufanyie kwanza wa kabla hatuja kwenda kwenye ungwe inayofuata. Watu mara nyingi huwa tunapenda, kuna mtu kaanza kukutazama sasa hivi, anasikia Kefa Obwanga, Kefa Obwanga. Wakati mwingine kashasikia huko au kaona kwenye posters ambazo tumetangaza hapo, lakini sasa anatamani kusikia, je, ndiye? Unaona kuna watu ambao wanatazama sasa hivi. Wakati tunakwenda kutazama ungwe inayofuata, tusikilize kapela. Kuna wimbo mmoja ambao huwa ukiimba, kiukweli kwa mimi nilipousikia nikasema hapa penyewe, Mboni ya Jicho.
Okay.
Hem, kwanza izungumzie alafu utupeleke hapo, alafu tuna bana, ukiona kwamba nimerejea ujue ya kwamba nimerejea ndani ya ungwe ya mwisho ambayo inakwenda kwa jina la Nivurumushe. Mtumishi wa Mungu, hemu twende kwenye hapo, ni mboni ya jicho la Mungu.
Naam. Ya, hii nifanya kapela ama
Tunataka tusikize kapela, alafu wakati huo tutakwenda nadhani Mboni ya Jicho hivi umeifanyia video?
okay. Bado.
Bado?
Bado niko mbioni na nadhani siku sio nyingi
Kwa kuwa sasa hapo itatupa tabu. Hemu tupe video alafu na nadhani kuna ile inaitwaje ile kuna ile ulifanyia video tunavunja, twende kwanza tunavunja.
Video tunavunja, kuna maisha kusafa, kuna sema nawe.
Twende kwanza tunavunja, alafu baada hapo tunakwenda kukuitazama. Hemu twende tunavunja hapo.
Okay. Tunavunja, ninavunja. Tunavunja kwa jina la Yesu ninavunja. Tunavunja leo vunja. Ninavunja kwa jina la Yesu ninavunja. Uchawi umekutesa miaka mingi ninavunja. Umaskini umekuchosha sana, inatosha leo vunja.
Uso kwa uso unatazama uso kwa uso.
Mwimbaji wa nyimbo za Injili, niko Dar es Salaam Tanzania, ninaifuatilia Kwekwe TV.
Kwa majina naitwa Tony, nasikiliza kipindi hiki Uso kwa Uso nikiwa na Benadicto Mazua.
Basi kwa majina yangu naitwa Veronica John, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili nchini Tanzania.
Yes, ni Kefa Obwanga hapa.
Timu mwingine wanamuita Dimaya TZ.
Unatazama uso kwa uso.
Unatazama Kwekwe TV.
Uso kwa uso unatazama uso kwa uso.
Ebana, hayo ndiyo mambo mazuri ambayo yanapatikana ndani ya Uso kwa Uso. Uko na mimi Benadicto Erudi Mazua, bila kusahau na timu yangu nzima kabisa. Lakini bila kusahau ni kwamba tunaingia ndani ya segment ni Vurumushe. Tuko na mtumishi wa Mungu anaitwa Kefa Obwanga. Ebana, mtumishi wa Mungu Kefa Obwanga. Tukiingia katika segment inayofuata ambayo inakwenda kwa jina la Nivurumushe, tunakuwa na maswali fulani hivi ya kiuchokozi, yani kata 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 pa, ya kiuchokozi hivi. Kwanza akaunti yako ya Instagram inaitwa Kefa Obwanga Official. Na nikiangalia katika picha profile yako, inaonekana umevaa shati moja jeupe, nadhani ni rangi kama ya kaki hivi mpauko, na nikiangalia la mikono mirefu hivi bila kukosea, lakini pia unaonekana upo kwenye nyumba moja kama ya gorofa hivi, kuna ngazi za kizazi sana naziona hapa. Lakini niache na hayo, sio pointi yangu. Pointi yangu ni hii hapa. Kuna posti ambayo uliposti ni siku 5 zilizopita. Ilikuwa inaonyesha kama upo ni kwenye mkutano hivi, unaimba hapa. Lakini nikitazama pia kuna caption ambayo ulikuwa umeandika. Caption inasema kama ifuatavyo, na nukuu ili nisije nikapigwa mawe kwa sababu sio maneno yangu, ni maneno ya posti ambayo naiona hapa. Caption inasema, naona dunia ikikombolewa, naona dunia ikikombolewa kupitia mikono hii na kinywa hiki siku za hivi karibuni. Weka kichwani hiyo. Anasema weka hiyo kichwani. Narudia kwa uzuri kabisa. Naona dunia ikikombolewa kupitia mikono hii na kinywa hiki siku za hivi karibuni. Weka kichwani hiyo. Ebana, hii ilikuwa inalenga nini?
Actually mimi nilichokuwa nizungumza zaidi hapo ni, unajua kila mtu ana future yake. Kila mtu ana future yake. Sasa ninapokaa na kuangalia future yangu na jinsi ambavyo Mungu ameshanionyesha wapi nitakuwa, mimi ni nani, natakiwa nifanye nini. Unajua kujitambua. Mimi nimekwisha kujitambua. Mimi nimejitambua who I am. Sasa nikishajitambua mimi ni nani, ninaweza nikazungumza kutokana na jinsi nitakavyokuwa. Kwa hiyo kitendo cha kusema mimi ninaona dunia ikikombolewa kutokana na mikono hii na kinywa hiki, nadhani ninalenga jinsi ambavyo ninakuja kuwa hapo baadaye, sababu lengo langu kubwa natamani kupitia Injili dunia ikabadilishwe, sio kidogo sana tu. Nadhani Mungu akijalia mbele hapo nakuja kupitia mimi kuna mageuzi makubwa sana nakwenda kufanyika nchi hii, na sio nchi hii tu, dunia itakuja ijue.
Ebana, huyo ni mtumishi wa Mungu anaitwa Kefa Obwanga. Alikuwa akitujibia juu ya posti ambayo ina siku 16 zilizopita. Lakini nikiperuzi katika posti nikitazame hii ya mwisho, kuna posti moja inaonekana ina siku 14 zilizopita. Ya, siku 14 zilizopita. Na hii posti inaonekana uko maeneo fulani hivi, nadhani umetuonyesha kama vidole kwa nyuma hivi, afu kuna picha kama inaonekana upo maeneo ya kizazi sana, ni maeneo ambayo yako katika viwango vya hali ya juu. Lakini vile vile tu ni kwamba nikitazama hapa naona ni kwamba kuna post caption ambayo inasema kama ifuatavyo. Inasemaje? Inasema ni hivi: wakati mwingine ukikumbuka ya nyuma yaliyokuumiza na kukuliza na kukunyima amani, kukufedhehesha, utashindwa kufanya ya mbele yanayokukabili. Naomba niishie hapa, hii ni ndefu sana, mengine atamalizia naye kutazama hapa. Hii ilikuwa inalenga nini?
Actually unajua mimi nazungumza kitu kimoja. Kuna watu wengi wanasahau walikotoka. Ila mimi siwezi nikasahau nilikotoka. Kwa nini siwezi nikasahau nilikotoka? Kwa sababu ya nyuma ninapoyakumbuka yananipa nguvu ya kusogea kwenye ya mbele zaidi. Kwamba sijafika hapa nilipo, kuna pahali nilikuwa. Nisipokaza, nisipofanya bidii, nisipojitahidi kutafuta vitu vipya, hasa kwa hiki ninachokifanya au katika masuala mazima yote ya maisha, ni kwamba nitarudi kule nilikofanya nini, nilikokuwa.
Ulikokuwa.
Na inabidi nikaze sana. Lakini jambo lingine ni kwamba vitu vya nyuma huwa vinaumiza actually, kwa sababu watu tumetoka parefu, tumetoka pagumu. Sasa kama vinaumiza vyovyote iwavyo, Ukikumbuka tu sana pia
Kwamba itakuwa
unaweza ukashindwa kuendelea tena. Japokuwa ni vizuri kuvikumbuka, lakini ukiviweka vile maumivu unaweza ukashindwa kuendelea mbele. Kwa hiyo ndio hivyo. Nadhani ni vizuri tukakumbuka nyuma, lakini tusiweke yale maumivu. Tuchukue yale mazuri yawe kama sehemu ya maendeleo ili maisha yaende mbele.
Ebana, hiyo ilikuwa ni ufunguzi segment ya Nivurumushe. Ebana, swali la kwanza la kizushi ndani ya Nivurumushe.
Sawa.
Hapa bwana kuna ugali na ubondo. Unachukua kipi?
Mimi napenda kujibu kitu ninachokielewa. Ubondo ni nini? Ugali na ujua, ubondo ni nini? Sasa nijibu ninachokielewa. Ya. So inawezekana natamkia kitu kizuri alafu nikakiacha. Unajua wakati mwingine kula sio muhimu sana. Sasa niambie ubondo ni nini?
Bana, ubondo ni ugali huo huo.
Basi nitachukua ugali.
Bana, anasema atachukua ugali. Kukesha studio na kukesha kwenye maombi, kipi uko tayari kukifanya wakati wote?
Actually kukesha kwenye maombi ni kitu cha msingi zaidi kuliko kukesha studio, kwa sababu nikikesha kwenye maombi nitapata ufunuo wa kukesha studio. Yes. Kwa hiyo mimi nitakesha zaidi kwenye maombi. Nikikesha kwenye maombi sana nitapata ufahamu mkubwa wa Roho Mtakatifu nikeshe studio. Yes. Kwa hiyo mimi nitakesha zaidi kwenye maombi.
Okay.
Yes.
Bana, swali la mwisho la kizushi. Nina gari langu linaitwa Noah, lakini sitaki kupanda, ninataka nipande gari linaloitwa Noah nyeusi. Kwako wewe utakwenda kupanda nini?
Tayari una gari Noah. Alafu unataka
Nipande gari Noah nyeusi. Wewe utapanda gari gani?
Tayari una Noah.
Bana, ni ndani ya kipindi cha Nivurumushe. Ndani kiko vizuri sana. Nashukuru sana. Unajua kuna vitu ambavyo huwa tunavifanya kama kuchangamsha ubongo hivi. Bana, mtumishi wa Mungu Kefa, nadhani tunamaliza maliza hivi.
Ndio.
Hivi unahisi kuna swali gani ambalo ulitamani ningekuuliza alafu sijakuuliza na unataka nikuulize?
Ya, kwanza nitamani niulize kama nina familia, chana na wazazi, sababu hiyo pia ni kitu ya msingi sana.
Haya, jijibu mwenyewe hapo hapo.
Ya, okay, actually mimi sijaoa.
Bado.
Ya, ila
Mgombeania?
Hapana, siwezi kusema yupo ama hayupo, but tunamuomba Mungu bado.
Bado.
Yes.
Kwa ni ambaye atajitokeza?
Hapana, sio kujitokeza tokeza tu, hapana.
Kumbe nitakiwa ni kumuomba Mungu.
Haya mambo huwa yana protocol actually.
Kumbe ana protocol.
Yes, na
Kwa akifuata ambaye anahitaji kufuata protocol, kwa hiyo anaruhusiwa.
protocol si ya kwangu. Protocol ni utaratibu ambao wewe umejitengenezea namna gani umpate mwenzi wa kwako.
Kumbe.
Yes.
Okay. Bana, ndivyo hivyo. Lakini vile vile pia mtumishi, kwa mfano mtu anahitaji kukualika kwenye huduma sehemu fulani, aidha kwenye mkutano, kwa sababu nimeangalia pale kwenye akaunti yako naona mialiko iko mingi sana. Kuna mtu hivi mpaka hivi sasa ambaye kashaingia hivi sasa anatamani kuona labda anahitaji kukualika. Kuna hatua zipi ambazo inatakiwa zifanye au inatakiwa ajipange vipi? Unajua kuna kujipanga kule kwenye, kuna ule bwana na majina mengi sana yule. Kuna sehemu nyingine ukienda anaitwa Ada, kuna sehemu nyingine anaitwa Nauli, kuna sehemu nyingine anaitwa Kula, hivyo ajipange na wangapi hapo?
Hapana. Mimi nafanya huduma, actually nafanya huduma.
Ndio.
Na kama ni huduma ni ukweli usiopingika, na ili niliseme wazi. Hatuwezi tukasema hatuhitaji nauli. Huo ni uongo. Ila mimi huwa naamini kama umejiandaa kwa ajili ya kunialika lazima unajua nahitaji nini. Unaelewa? Najua kabisa unajua nahitaji nini. Unajua nitaacha familia maybe nakuja huko. Unajua kabisa nahitaji nisafiri nifike kwa sababu wewe ndio umeniita. Unaona? Kwa hiyo utaandaa kile ambacho wewe unapaswa kuandaa kwa ajili ya kwangu. Ila kati ya vitu ambavyo mimi sifanyi na sitovifanya ni kupanga bei. Kwamba nipewe shilingi ngapi nikahudumu sehemu fulani. Ila huwa napenda sana mtu ajiongeze.
Na mara nyingi wengine wanapokuja, kwa mfano nimekuwa na mialiko mingi. Nimekuwa na mialiko mingi. Mtu anakuja ananiambia, bwana, tunakuhitaji Dodoma, tunakuhitaji Zanzibar, tunakuhitaji wapi? Okay. Huwa nawapa ruksa wao. Kwa sababu hilo swali mara nyingi bwana, unakujaje? Naambia hapana, hebu jihukumuni nyinyi mnasemaje? Ili tuende sawa. Unajua mambo ya kupangiana wakati mwingine analetaga migogoro sana. Unaweza ukaenda sehemu wamekutaka, lakini mwisho wa siku unakuwa kama kero kwao. Wametoa nyingi.
Bana, hivyo ndivyo anavyosema mtumishi wa Mungu anaitwa Kefa Obwanga. Bana, mtumishi wa Mungu, wakati tunamaliza, una lipi la kumwambia yule anayekutazama kwa sasa?
Ndio.
Kwa sababu nikitazama katika muda wangu pale, naona ni kwamba muda umenikimbia sana sana sana. Naona kuna wengine wenye vipindi vyao pia wananishika shati. Hemu, una lipi la kumwambia yule anayekutazama kwa sasa?
Actually jambo ambalo naweza nikalisema, mimi kwanza nianze na wanamuziki. Niseme tu wanamuziki ni kwamba lazima utambue unafanya nini. Sanaa sasa hivi imebadilika, muziki umebadilika, muziki uko kwenye ushindani. Na actually kama muziki uko kwenye ushindani, ina maana kuna mambo mengi mengi ambayo yanafanyika. Watu wanajifunza vitu vingi, watu wanawekeza pia hata katika masuala mazima ya video. Unaweza ukafeli kwenye audio lakini usifeli kwenye video pia. Actually hakikisha unatoa kitu kizuri kwa sababu watizamaji wanahitaji kitu kizuri. Na kama wanahitaji kitu kizuri, unaweza ukajikuta kwamba hauna watu wanaokufuatilia kwa sababu ya aina ya vitu unavyovifanya.
Vitoa.
Ya, unatoa kitu ambacho kiko low quality kwa mfano. Umefeli kwenye audio, bado unakuja kufeli tena kwenye nini? Kwenye video.
Kwenye video.
Kitu ambacho kidogo mtu hakuelewi. Kwa mtu akiangalia mara moja mara mbili, mbona kama hana maendeleo? Hakuna haja ya kuwaste data zangu kwa ajili ya kufuatilia kazi zako. Kwa mimi natamani kusema tu kwamba wasanii au wanamuziki tujaribu kutengeneza mazingira ya kufanya vitu ambavyo vinaeleweka. Kusema ni kwamba tu muziki pamoja na kwamba ni huduma lakini ni biashara. Sasa kama muziki ni biashara, ili upate wateja wazuri lazima ufanye kitu ambacho ni kizuri. Na nimesema ushindani sasa hivi uko kwenye masoko sana ya muziki. Watu wanashindana sana. Watu wanashindana kuzalisha vitu vizuri. That's why unaona muziki wa kwa mfano wa Nigeria, ukisema Nigeria, Afrika Kusini, ni watu ambao wako juu kimziki. Kwa nini? Kwa sababu wanafanya vitu vipya kila siku, wanabuni vitu vipya, watu wasanii wanakaa wanahangaisha akili wafanye nini.
Kila siku.
Sasa huku kwetu tukiacha kuhangaika hangaika, yani tukiacha ile kukaa kama wavivu fulani, tushughulishe akili wasanii kuweza kutengeneza vitu vipya ili kwamba tuweze kupokelewa vizuri na tutengeneze pia wateja wetu katika tasnia hii ya muziki.
Ebana, mpenzi mtazamaji, uko na mimi Benadicto Erudi Mazua. Nitoe shukrani zangu za dhati kwa wewe ambaye ulikuwa nami kutoka mwanzo mpaka hivi sasa. Aliye behind the camera si mwingine anaitwa Director Aaron. Lakini vile vile pia nitoe shukrani zangu za dhati ambao wao ni kampuni ambayo inakwenda kwa jina la Star Shine. Ambao wao wanatufanya tunakuwa vizuri, tunasikika kwa uzuri kabisa kabisa. Lakini vile vile tu ni kwamba kuna producer ambaye kakaa kwenye mitambo pale, si mwingine anaitwa Cover. Na mimi pia naitwa Benadicto Erudi Mazua. Ni kusitu ya kwamba usikose ndani ya kipindi kingine kinachokuja, maana kipindi kinachokuja ndicho kipindi chenye vitamin. Chao. Uso kwa uso, unatazama uso kwa uso.
Mwimbaji wa nyimbo za Injili, niko Dar es Salaam, Tanzania, ninaifuatilia Kwekwe TV.
Kwa majina naitwa Tony, nasikiliza kipindi hiki uso kwa uso nikiwa na Benadicto Mazua.
Basi kwa majina yangu naitwa Veronica John, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili nchini Tanzania.
Yes, ni Kefa Obwanga hapa.
Timu mwingine wanamuita Dimaya TZ.
Unatazama uso kwa uso.
Unatazama Kwekwe TV.
Uso kwa uso, unatazama uso kwa uso.